Tunatembea tunakanyaka nchi iliyolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama mko nyumbani sema tu amen, hata sipokuona. Kwa hiyo nataka kusema kwamba opportunity yenye Mungu alitupatia iliharibika, na ilipoharibika Mungu akasema kwamba anataka kuangamiza wanadamu. Tunaposonga katika kitabu cha Mwanzo kinasema ya kwamba wakati wanadamu waliongezeka wakawa wengi duniani, na walipokuwa wengi, Biblia inasema kwamba dhuluma iliongezeka. Mwanzo 6 mstari wa kwanza mpaka kuendelea. Mstari unasema wa 9 unasema kwamba hivi visasi, hata hivi ndivyo visasi vya Nuhu. Alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika visasi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Dunia ikaharibika, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma, na Mungu akaona ya kwamba dunia kwamba sama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema ya kwamba ataharibu pamoja mwanadamu mwenye mwili na dunia. Na Baba aliposema hivyo, ndiposa akamwambia Nuhu ya kwamba jenga safina, na unapojenga safina tengeneza ndani milango tofauti tofauti, kwa sababu yale ambayo yanaenda kutendeka. Kwa hiyo ndio kusema ya kwamba baada ya kujenga safina, maandiko inasema watu walikuwa wanaendelea na shughuli za kawaida. Kama sasa tunahubiri Injili, wapendwa wetu wamefariki, wengine tumetoka kwa matanga, wengine tunatembea, wengine tunafanya shughuli za kawaida. Sasa ikawa ya kwamba shughuli za kawaida zinaendelea. Kama sasa vile nahubiri Injili, mwingine anaona kwamba hiyo anafanya mzaha sokoni, lakini Injili inahubiriwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utaichukua vipi, lakini nataka kuonya kwamba wakati wa gharika watu walikuwa jinsi tulivyo sasa. Watu walikuwa wanafanya shughuli za kawaida, watu walikuwa wanatembea kama kawaida, lakini wakati mvua ilianza kunyesha, ndiposa watumishi, nataka kusema kwamba watu wakaona kumbe dunia imeharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na dunia ilipoharibika, mvua ilianza kunyesha, ikanyesha siku ya kwanza ikanyesha, siku ya pili ikanyesha, siku ya tatu ikanyesha, watu wakaanza kukimbia kwa sababu maji iliendelea kuongezeka, na maji ilipoongezeka ikabidi watu watafute hifadhi, na hifadhi haikupatikana kwa sababu mvua iliendelea kunyesha mpaka wakati wanadamu.